Njoo.
Come.
Come here.
Joe.
Njoo na huyo.
Come with the one who's sitting next to you.
Njoo wote wawili.
The book. Up close, Lord Jesus.
Mama, unatokea wapi?
Mama, where are you from?
Kwa sasa nimetokea Tabora ila naishi Tanga.
Unaishi Tanga.
Ndio.
Unaishi na nani?
You stay in Tanga. Who do you stay with?
Na watoto wangu.
Unaishi na watoto wako.
You stay with your children.
Nani alikuingiza kwenye mfumo wa waganga?
Be?
Who entered you in the system of witch doctors?
Nani alikuingiza kwenye mfumo wa waganga?
Who made you enter the system of witch doctors?
Dadangu.
Dada yako.
Your sister.
Ndio.
Uliwapa shilingi ngapi ya waganga?
How much did you pay the witch doctors?
Hela nyingi sana.
Umewapa shilingi ngapi?
How much?
Inaweza ikafika shilingi ngapi?
Estimate the amount.
Nyingi mno, zaidi ya milioni 2.
Zaidi?
Ya milioni 2.
She says more than 2 million.
Zaidi ya milioni 2.
Ndio.
More than 2 million.
Milioni 2 ya Tanzania nayojua mimi.
2 million Tanzanian shillings that I know.
Ni zaidi ila si, kwa sababu nilitoa pesa nyingi sana, siwezi kujua.
Sema Mungu wa rehema,
Say, oh God of mercies,
Mungu
nisaidie.
help me.
Pe Yesu makofi mazuri.
Applause, Lord Jesus.
Msalabani kuna njia
There's a way on the cross of everyone to appear.
ya kila mtu kutokea. Kazi yangu mimi ni kukwambia ukweli, alafu wewe mwenyewe uchague upite wapi ili ufanikiwe.
My work is to just tell you the truth, and you choose which way to go through so that you can succeed.
Amen. Dadangu,
My sister,
haikusaidia chochote
it didn't help with anything,
ndio.
na haiwezi kusaidia
and it will never help
Chochote.
chochote.
with anything.
Nyota haijasafishwa,
Your star was not cleansed.
Ndio.
mgogoro
Conflict
wa kutokubalika kwenye maisha bado umeendelea vile vile.
of not accepted in life has gone on the same.
Ipo sana.
Hakunaga mganga mwenye uwezo wa kurudisha ndoa,
There's no sorcerer that has the ability to restore a marriage.
hayupo.
Kweli.
They do not exist.
Ulichokifanya
What you have done
Ndio.
ni kujiletea hali
is to bring yourself a situation
ya kuipoteza nyumba yako moja kwa moja.
of losing your family,
Pamoja.
Kimsingi, aliyemchukua uliyekuwa unampenda zamani, lakini
the one who you took.
Be?
zamani,
I'm sorry for this.
Bila samani.
aliyemkamata moyo ni mwanamke, na hajamkamata kwa hirizi,
The one who has captured his heart is a woman, and they haven't captured it with charms.
na hajamfanya alichokimfanya, kwa sababu amemfanya alichokimfanya.
Amemkamata na
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Sema tena kwa sauti, nisaidie Bwana Yesu.
Say, help me, Lord Jesus.
So what?
Kwa hiyo,
Nahitaji ufanye kitu hiki
I need you to do one
kimoja.
kimoja.
thing.
Umezunguka kwa waganga wengi, lakini ni mmoja ndiye amekuharibia kila kitu.
You have gone to witch doctors a lot, but there's only one who has destroyed everything for you.
Kila kitu. Kwa sababu waganga ni watumishi, au kwa lugha nyingine ni makuhani
Because witch doctors are servants. Or in other words, they're priests of gods.
wa miungu. Kuna mganga ambaye ulienda kwake, yeye alichokifanya kwanza aliwasiliana na mizimu ya kwenu, kwa sababu aligundua una nyota ya biashara.
There's a witch doctor you went to. First, he communicated with the ancestors of your family because he
Ndio.
Yeah?
Ni kweli.
realized that you have a star of business.
Aligundua na power kwenye business.
They recognized that you have
Kweli.
Alichokifanya, alitoa sadaka usiku, akawasiliana na mizimu ya kwenu, wakampa ridhaa, akachukua nyota yako.
power in business. What he did was sacrifice at night and communicated with the ancestors, and they willed and they took your star.
Baada ya hapo, wewe kwako kushika hela,
Thereafter,
Sishiki.
hata ukipewa mtaji wa shilingi ngapi,
no matter how much capital you get, your money does not stay in their hands.
Haukai. Ni kweli kabisa mtumishi.
ha? Hata apewe mtaji wa milioni ngapi, yaani huyu mama
No matter how much millions she gets,
Haukai.
ukimpa sasa hivi milioni 100 zinaisha.
if you give her 100 million now,
Yaani yeye kushika hela
Kweli kabisa.
it just ends.
sasa hivi maana yake anatafuta uadui na mtu.
Just her receiving money now, she's looking for enmity with someone.
Oh. Umekuja na nani?
Whom have you come with?
Nimekuja peke yangu.
Umefikaje huku?
How did you arrive?
Nimekuona kwenye TikTok.
Hey, TikTok.
TikTok.
Sema Roho wa Mungu nisaidie.
Say, Spirit of God, help.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Clap a hand for Jesus.
So
Kwa hiyo,
nataka furaha yako irudi katika jina la Yesu.
I need your joy to be restored in
Amina.
Sawa dadangu?
the name of Jesus.
Sawa.
Mimi lazima nikwambie kwa sababu umeenda kwake mwenyewe.
I must tell you because you have gone there yourself.
Ndio.
Yeye akaamua na yeye kufanya ya kwake, akaharibu maisha yako mpaka na leo.
He decided to do whatever he wanted and he destroyed your life till date.
Ni kweli kabisa. Sina amani.
Sasa utatoa wapi amani?
Where will you get peace from?
Hivi unaweza kuwa na amani na umenyang'anywa furaha ya maisha yako?
Can you have peace while you have snatched the joy of your life?
Sio wa kupendwa, sio wa hela.
Not of love, not of money. Watch your screens as we see deliverances
In the name of Jesus Christ.
from all the covenants and all the towers that the witch doctor has placed on her.
Minara uliofunga mganga nang'oa. Minara yako naing'oa.
It's been revealed that the source of her troubles is that she had gone to a witch doctor, and the witch doctor had taken her business star.
Na tangia leo atakuwa na utulivu wa nafsi. Na utaona tena anachokitafuta kimaisha.
Ever since, she never had money that dwells in her
Name of Jesus. Mpe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
hands. Watch your screens as you see Jesus setting her free.
Msaidie. Namba anointing.
May I have anointing?
Hebu naomba mafuta haraka eti.
May I have anointing?
Baba yangu wa mbinguni.
Watch your screens as you see God's powers moving.
Asa nishukuru, isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Watch your screens.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
A round of applause for Jesus for her sake.
Pole sana.
I'm so sorry.
Usiogope, kila kitu kitakaa sawa. Sawa eh?
Do not fear, everything will be well.
Nenda kashika madhabahu ya Bwana.
Go hold the altar of the Lord.
Shangilia Yesu kwa ajili yake.
Celebrate Lord Jesus for her sake.